Mtu anahojiwa kwenye media anasema kama vipi huyu bwana atafutwe kesi. Yaani mimi nitafutwe kesi, anitengenezee kesi nipotee. Kama sio mwizi niambiwe labda nimeiba, kama sio labda anilete kesi ya kubaka ili nisiendelee kufanya nini? Kuirekebisha nini Simba. Lakini mwisho wa siku mimi naangalia mashabiki the way wanavyonifollow, the way wanavyoingia ndani ya nini mitandao na kuangalia nini? Na kuangalia yani clip zangu na unaangalia comment zao, simu ananipigia humu, unaniona, hakuna hata mshabiki mmoja ambaye yuko nje na mimi. Wote wanafanya nini? Wananifuata na wananisupport. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi naona yani mimi niko sahihi. Wao sasa wanaona mimi siko sahihi. Ndio wasubiri sasa ligi inaendelea hii, afu tutaona nini kitakachoenda kufanya nini, kitakachoenda kutokea. Kwa sababu Simba yani wanashindwa hata kuangalia data. Kama una data za huko nyuma, angalia hata hizi data za karibuni tu basi. Umeelewa? Simba mpaka sasa hivi tushacheza mechi takriban 5. Tunatoka kufungwa na Prison, tunakuja kufungwa na National, tunaenda tunafungwa na National, tunakuja tunafungwa na Mashujaa, tunakuja tunatoa sare. Mechi 5 hakuna mechi tuliopata matokeo ya pointi 3. Hivyo hata kusoma hujui, hata picha nao unashindwa kuangalia. Lakini bado tu umekaa unatetea uongozi, unatetea timu. Umeelewa? Watajirekebishaje hawa? Umeelewa? Yaani huyu Abraham Lincoln, wataalamu wa siasa, yani kuitoa siasa ya kidemokrasia kutoka katika single party kupeleka katika multi party system democracy. Hawa walikuwa na maana. Umeelewa? Yaani walikuwa na maana kubwa, ingawa kuna negative impact ya multi party democracy, lakini maana kubwa, positive impact yake ni kufanya marekebisho kile chama kitakachokuwa ni kinatawala. Sawa, kipate nini? Kipate upinzani kutoka katika vyama ambavyo vya upinzani. Kwa hiyo hawa yule akifanya wrong, hawa wanamrekebisha. Hawa akishamrekebisha yule anayafanyia kazi. Lakini wewe ukisema hawa wanaorekebisha, uwachukue uwatie jela, uwachukue uwape kesi uwapoteze, bado hujatenda nini? Hujatenda haki, na wewe utakuwa sio mwanaharakati wa kuipambania ni nchi yako au chama unachokitawala au timu unayofanya unaitawala. Mimi ninachofahamu, kiongozi bora anakuwa na forecasting, anakuwa na good planning, anakuwa na coordination, anakuwa na good controlling. Umeelewa? Ukiwa na hivi vitu vinne, hata siku moja uwezi kile chama au timu unayoitawala au nchi unayoitawala ikaenda wrong. Umeelewa? Na ukakataa nini? Kusahihishwa kutoka kwa wapinzani, kwa sababu mimi ninachofahamu, what I know, people learn slow mistake. Watu hujifunza kutokana na makosa wanaofanya nini? Wanaoyafanya. Lakini kama kiongozi, yani watu wanakurekebisheni, mrekebike. Alafu nyinyi mnawapigia simu viongozi wa matawi, sijui waniingize mimi kwenye kamati ya maadili. Mimi ninachofahamu, mtu anaingizwa kwenye kamati ya maadili maana yake labda kuna matusi ameyatoa, amewatukana viongozi.
Amefanya makosa.
Lakini mimi I give you a fact, umekabidhiwa hii timu ina vikombe vinne. Sawa eh? Vya ligi, ina vikombe vinne vya FA. Ina ngao za hisani nne, ina historia zake ilizoziweka kwenye klabu bingwa. Lakini wewe tangu ukabidhiwe hii timu ni msimu wa 3, vikombe vyote vimefanya nini? Vimepotea. Historia za Simba zinafanya nini? Zinapotea. Hivi hapo haya, kwa mfano ndio umeniita kwenye kamati ya maadili sasa. Hebu wewe na tufanye wewe ndio mwenyekiti unaendesha kile kikao, unaniuliza nini?
Sasa hapo GB nakukumbusha kitu. Uliwahi kuniambia tukiwa pale Unstoppable kwamba shabiki ni yule anayesemea timu yake kwa mazuri tu. Pengine hata kama timu inafanya vibaya, uisemee kwa mazuri. Leo hii wewe tena unasema sasa shabiki anatakiwa aseme kutokana na hali. Wakati mara ya kwanza uliambiwa anatakiwa useme kutokana na timu ilivyo vyovyote, ndio maana ya shabiki. Unaikumbuka siku?
Wakati nakwambia hiyo kauli, Simba ilikutwa na haya madhila yanayoendelea. Simba silikuwa inafanya vizuri. Sasa nawezaje mimi kusema mabaya? Maana yake ningekuwa mnafiki. Hapo sasa walitakiwa kweli wanaona kabisa huyu mwamba na nini? Yuko nje ya maadili. Wewe unakuja kuniuliza hivyo, Simba imeshinda goli 6, alafu unaniuliza eti bwana wewe mshabiki wewe unatoka. Sasa hapo wewe unaongea nini? Yaani Simba imeshinda goli 6, mimi niongee mabaya ya Simba?
Lakini watu wenye jicho la mpira walisema zile sita pengine sio kama timu kubwa, jua neng sio kwamba timu ambayo ingeweza kukompiti vizuri na Simba.
Hivi kama ile ni timu ndogo kawezaje kuifunga nani? Kuifunga Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Kwani timu namba 2 barani Afrika ni timu gani?
Wydad.
Alafu Wydad alivyokutana na hii Jwaneng Galaxy alifanywa nini pale pale nyumbani kwake? Mimi nakwenda na fact. Yaani ukitaka kuja kuongea na mimi uje na fact. Kama if you don't have a fact, no data no right to speak. Umeelewa? Yaani wewe timu imeshinda 6. Wewe uje uniambie eti oh, ile timu ndogo. Haya timu ndogo. Mfano mtani si alikutana na Medeama. Medeama ni kubwa. Alifunga ngapi pale uwanja wa Taifa? Uloya alipigwa 7 msimu wa mwaka jana.
Ulaya alikuwa nafasi ya ngapi katika renki za CAF? Si alikuwa nafasi ya 6 mpaka kwenye hii nani kwenye African Football League Ulaya alitakiwa awepo. Ni vigezo na masharti alishindwa kufanya nini? Kutimiza. Especially bondi ya bilioni 20 hana. Akaunti inaendeshwa na mtu binafsi, timu inaendeshwa na mtu binafsi, hamna akaunti ya timu. Lakini ilikuwa timu namba 6, lakini alichezea ngapi pale na Robertinho? 7. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ninachoongea ni fact. Yaani mimi naongea kutokana na uhalisia wa Simba inavyokwenda. Simba ikienda vizuri na kwenda nayo vizuri. Simba imeenda vibaya. Nani sasa atairekebisha Simba kama tusipoongea sisi mashabiki wa Simba? Umeelewa? Kwa ina maana wewe mwenyewe vile vile ina maana uandishi wako ulikuwa una matatizo. Inaonekana walimu hawakukufundisha vizuri, au kama ulifundishwa madaftari wewe ulikuwa ufanye revision vizuri. Haiwezekani Simba imeshinda goli 6 unakuja unaniambia mimi niisemee vibaya Simba. Sasa wewe kweli utakuwa una akili zilizokuwa sawa sawa?
Tuweke sasa ili sawa kwenye hii prediction ya kwamba Young Africans sasa hivi ni miongoni mwa timu ambazo ni tishio hapa Afrika. Unakubaliana na hili?
Hilo litakuwa nusu kwa nusu. Sawa, uwezi ukakataa au ukafanya nini? Ukakubali. Kwa sababu wote Simba na Yanga wote wametoka robo finali. Lakini ukija upande wa positive wa kukubali, unaangalia the way Simba alivyotolewa, Simba alivyofanya, Yanga alivyofanya nini alivyotolewa. Alafu renki ya CAF ndio inazungumza timu ipi ni kubwa. Simba mpaka sasa hivi pamoja na kupoteza kwake hivi na nini, lakini Simba bado anabakia nafasi ya ngapi? Ya 5. Yanga bado yuko nafasi ya 12. Kwa hiyo Yanga bado ni mdogo kuliko nini Simba, ila katika form, current performance, Yanga kweli yuko vizuri.
Current performance,
Kwa sababu angalia the way alivyocheza na Mamelodi Sundowns. Unapozungumzia Mamelodi Sundowns unazungumzia timu namba 1 kwa form kwa sasa. Umeelewa? Ni timu namba 1 kwa sasa. Yaani katika form, katika klasi National Rally ndo namba 1. Umeelewa eh? Lakini katika form huyu Mamelodi Sundowns ndio timu namba 1 barani Afrika kwa sasa kwenye form. Umeelewa? Lakini Yanga anakutana naye anatoa sare hapa bila bila. Watu wakasema katoa sare ugenini, lakini anaenda na Mamelodi anatoa sare tena bila bila. Na hapo hapo anakuwa amezulumiwa tena nini? Goli lake. Maana ile goli mimi nasema Yanga amefanya nini? Amezulumiwa. Kwa hiyo moja kwa moja unamuona Yanga alikuwa na uwezo wa kumtoa nani? Wa kumtoa nani? Kumtoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga naye yuko katika fomu nzuri vile vile.
Basi GB, tukushukuru.
Asante sana.